Mayahudi wale wakati wa Isa waliomwamini Isa walikuwa ni Waislamu, wakazuka Mayahudi wengine waliopinga mitume hawa. Na Ukristo ni mfumo uliyekuja baada ya Musa na kabla ya Mtume Muhammad, hapa katikati. Na ndio maana Isa akasema kwenye Mathayo kwamba kulikuwa na mtu ana shamba lake, lile shamba akatuma malaika wakapanda ngano katika shamba. Walivyoondoka wale malaika, akaja Ibilisi akapanda magugu, yakaonekana ngano pamoja na magugu. Sasa Mwenyezi Mungu alivyoona ngano pamoja na magugu, malaika wakaenda wakamuuliza, Bwana, wewe umepanga mbegu njema, konde limependeza, shamba limekuwa zuri, lakini mbona tunaona na magugu? Unatupa ruksa twende tukayangoe magugu? Mungu anasema yaacheni magugu na ngano yakuwe, baadaye utapofika wakati wa mavuno nitawaambia kwanza yang'oeni magugu myatie motoni, alafu kateni ngano muiweke katika ghala. Akiwa na maana gani? Mitume wameona kwamba mitume wote waliyekuja wamefundisha mpaka kwa Isa ni Uislamu. Alivyoondoka tu Isa, akaja Paulo akapanda magugu. Ina maana shamba lilikuwa zuri la Uislamu, kaja mtu kapanda magugu. Ina maana Uislamu katolea mfano wa ngano, akaja mtu akapanda magugu. Sasa malaika wanasema, mbona shamba lina magugu na ngano, mbona lina Wakristo na Waislamu? Sasa tupe ruhusa kwanza tukayang'oe magugu. Allah anasema mtaangamiza waliokuwemo na wasiokuwemo. Acheni vyote vikue, na maana ngojeni mpaka siku ya Kiyama. Takupeni sasa amri, ng'oeni magugu. Ina maana chukueni Wakristo wote tieni motoni, alafu nitaambieni ngano iwekeni ghalani mwangu. Ina maana Waislamu wote waingize peponi. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo Ukristo umekuja baada ya Mayahudi na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimwona mtu anahubiri Ukristo, anahubiri desturi za Kiroma, na desturi za Kiroma zinajulikana tu: kukaa uchi, kuzinizini, nini nini, Krismasi, zote ukiziona unajua hii desturi ya Rumi. Mtume akufundisha hivi. Hebu tuisi mtume ndio anarudi sasa hivi, tuisi ndio anarudi, alafu naambia ewe mtume ndio ule, anakuambia mimi sijaacha habari hizi kabisa. Ni desturi za Kiroma za kikafiri. Kwa hiyo Ukristo umekuja baada ya Wayahudi na kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 570 kabla ya mtume kuzaliwa. Swali lingine, awe tulia, usiwe na haraka. Mimi nafikiri tufike mpaka na nusu tumalize. Mnasemaje Waislamu? Tufike na nusu nishtueni tumalize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuuliza Ustadh Mazinge, hii tarehe 1 Aprili nini maana yake na nani kaileta?
Tarehe 1 ya udanganyifu, si ndio eh? Tarehe 1 ya kudanganya, si ndio? Unaweza ukaletewa message bwana, mtu anakuletea message bwana, unajua wewe Bushi kasilimu. Alafu baadaye mtu anakuambia leo ni siku ya wajinga, ni makafiri hao wanakuleteni nyinyi Waislamu, si Qur'ani nakataza kusema uongo? Sasa ina maana wewe unasema uongo, umeshaingia kwenye dhambi. Ndiyo maana yake. Swali lingine,
Assalamu alaikum. Nasema hivi Sheikh, na sisi wajua Waislamu ni dini moja, lakini kila huyo wasema akasema Marcus ni nani? Marcus ni nani? Siku nne yani.
Sasa ipo tofauti kwenye hii nne au maelezo moja.
Au ni nane basi? Sina Mathayo.
Swali lingine,
Toa sauti, toa sauti. Kule la kusikiliza kule. Toa sauti. Umesahau, nitakukumbusha baadaye. Najua umesahau. Huyu bwana anasema katika Bible kuna injili nne. Kuna Matthew, John, Mark na Luke. Waislamu, hizi injili zimo humu hizi. Hizi ni injili. Anasema the gospel according to Matthew au the gospel according to John. Yani hii ni injili kama. Injili kama, yani kama maana yake ni kufananisha, si original. Injili bwana maalum kabisa. Ukitaka injili, maneno aliyopewa Isa yako katika Qur'ani. Injili ni maneno aliyopewa Nabii Isa yako katika Qur'ani, hayabadilishi badilishwi. Haya, injili hii yameshabadilika. Anayosema Mathayo sio anayosema Luka, anayosema Luka sio anayosema John, anayosema John sio anayosema fulani. Kwa hiyo hii ni the gospel according to. Kwa mfano kanzu hii kama ya Muhammad, umeona eh? Kanzu hii kama ya Muhammad, ziko mbili lakini zinafanana, si moja. Ndio inavyosema Injili, the gospel according to Matthew, Injili kama alivyoiandika Mathayo. Kwa hiyo Mathayo aliandika yake, huyu akakopi. Kwa hiyo hizi sio Injili original, ndio maana zina contradiction. Huyu anasema hivi na huyu anasema hivi. Nafikiri nimekujibu inshallah. Haya,
Swala la pili kashakumbuka.
Utalikumbuka?
ushalikumbuka eh? Baada ya mimi kusema haya.
maana yake nini Nabii Isa ile kasema mimi nainzama kwa Baba, na ana maana gani?
Anauliza maana ya kusema, kwa mfano Yohana 20:17, Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda ukawaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Nabii Isa baba maana yake Mwenyezi Mungu. Malaki 2:10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja? Kwa hiyo Isa amemwita Mungu baba kwa sababu ndiye aliyemuumba, na sisi sote tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Yesu alivyosema baba hakuwa na maana baba wa kumzaa, akiwa na maana ni mlezi, baba aliyemuumba yeye pamoja na sisi. Ndio maana nawaambia Waisraeli, msinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda ukawaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Kwa hiyo baba wa Isa ndiyo baba wa wana wa Israeli. Mungu wa Isa ndiyo Mungu wa wana wa Israeli. Sisi tunasema Rabbil Alamin, mlezi wa kila kitu. Kwa hiyo hii Rabbil Alamin, Yesu amesema baba. Umeelewa eh? Inshallah. Swali lingine. Mawili tu, wewe nenda kule mawili tu.
Bora kwa sababu kuna wengine hapa.
Macha malizie, malizie haraka inshallah.
Nasema hivi, nini maana ya yasema falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim.
Tafsiri sasa. Nani anaweza kuitafsiri hiyo? Sheikh Ahmed, hebu tafsiri. Wewe shekhe, mtu mwenyewe shekhe katika nahau.
Anazungumzia kuhusu Isa alayhi salam aliposema kwamba pale uliponifisha na wewe ndio ulikuwa ukinitizama. Takriban.
Anasema pale uliponifisha, ina maana hii ni siku ya kiyama, watu wote ishafufuliwa. Hii haina maana kwamba alikufa msalabani. Pale uliponifisha ina maana ishapigwa parapanda, watu wote wamekufa. Sasa yuko mbele anaulizwa, wewe na mama yako tulikufanya uambie watu kuwa niwe ni Mungu. Sasa anajitetea, ya Rabbi, wewe unajua na pale uliponifisha. Ina maana alipokufa wakati amesharudi, na mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema hakisimami kiyama mpaka ataporudi Nabii Isa na Nabii Isa ni dalili ya kiyama. Sasa atakaporudi Nabii Isa akafa, ndio anauliza swali hili. Hana maana kwamba amekufa msalabani. Umeelewa eh? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watu tufanye la mwisho.
Sheikh Mazinge, nilikuwa na swali. Hii swali linahusu upande wa Waislamu. Watu wengi wanasema au watu wengi hawaelewi
Sogeza kisemeo.
labda kuhusu jihad. Ulizungumzia kuhusu jihadi na kuna watu wanasema kuwa jihad inaweza kuwa ni kutafuta labda riziki kwa ndugu zako au kufanya kazi. Sasa swali langu, ikiwa tuseme kuna adui 10 au adui watano wako pamoja na watu ambao ni watu ambao ni watu si maadui. Sasa unaweza ukaua au maadui wakafa pamoja na wale watu ambao
Nimeshakuelewa swali lako, leta tu.
usizungushe zungushe.
Huyu bwana anazunguka huyu. Huyu bwana huyu anazunguka, anasema jihad anatakiwa usiwadhuru wale watu ambao maisha Allah hawana makosa kwa Allah. Sasa wewe unataka kupigana jihadi, kuna Waislamu watano, makafiri 10. Utapowaua wale makafiri, je, huoni kwamba utakuwa umeathiri na Waislamu? Ndio maana yake. Vipi hii itakuwa jihadi ionekane kwa umewaua Waislamu wasiokuwa na hatia, si ndio swali lake? Ndio hivyo. Sasa inakuwa hivi, wale waliowaua wale waliowaua Waislamu wale, wao wamekufa mashahidi katika jihadi, na wale makafiri wanakwenda motoni. Wewe uliyefanya kazi ile unawaungana na wale uliyewaua, kwa hiyo akhera mnapata malipo makubwa.
Takbir.
Hiyo yani hiyo ndio iko, haina matatizo kabisa. Wale Waislamu wamekufa jihadi, wamekufa mashahidi. Haikuwa nia yako kuwaua Waislamu, nia yako ilikuwa ni wale makafiri. Sasa alhamdulillah wamejalia, wameondoka. Mwenyezi Mungu anasema baada bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu. Manake Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ana miito zaidi ya mara 7. Ukisikia ya ayuhannas, watu wote hapo na makafiri wamo. Ukisikia ya ayuhar rasul, anakusudiwa kipenzi cha Allah. Ya ayuhan nabii, anakusudiwa yeye. Ukisikia ya ayuhalladhina amanu, sisi tulimwamini Allah. Sasa sikiliza tangazo hili, yaani ikisoma unashtuka kwanza. Kinachofuata nini? Allah anasema hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhab alim, ni kuonyesheni biashara mkiifanya, contact kati ya mimi na ninyi, biashara itakuepusheni na adhabu ya moto. Biashara gani? Kutoa nyanya hapa kupeleka Dubai? Sio hiyo. Samaki? Biashara gani? Tuuminuna billah. Kwanza, first of all, tuuminuna billah, kumwamini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabili. Angalia hapa, angalia hapa, to fighting to the way of God, kupigana kwenye njia ya Allah. To fighting to the way of, watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Kaanza mali, kwa sababu anajua Waislamu wengi waoga kufa. Kaanza mali kwanza, kaanza mali hapa. Bi amwalikum, toweni mali, toa. Yaani ukitoa mali wewe kwa ajili ya kunusuru dini, jihadi kubwa. Bi amwalikum, ukikosa wa anfusikum, na nafsi, unatoa nafsi. Sasa umeona makafiri pale wanaudhuru Uislamu, unatoa nafsi, unakwenda Firdaus, unaenda kukaa na Mtume. Dhalikum khairul lakum, malizieni wenyewe. Kwa hiyo biashara nzuri ni kutoa mali na nafsi, unakwenda kukaa na Mtume wa Allah. Kukaa na Mtume wa Allah si mchezo. Ndugu zanguni, nafikiri hapa leo naona tuishie, isipokuwa mimi kuna kitu wanapenda kukisema, kusoma. Ndugu zanguni, chonde chonde kusoma, kusoma ndugu zanguni.
Kusoma ndugu zangu, ni jitahidini kusoma. Makafiri sasa hivi wanaleta challenge kwenye Qur'ani. Sasa hivi kule kwetu kule Afrika, Dar es Salaam, kuna kikundi cha makafiri kimeanzishwa, kinamtukana Mtume. Yani ukisikia shekhe yupo hapo, simama shekhe, ndugu yangu Songoro huyu hapo, takbiri. Huyo bwana niko naye jirani huyo, muulize akwambie makafiri wanavyomtukana Mtume. Yani utaomba ardhi ipasuke ujifiche. Anakwambia huyu mtume wenu ndio alioleta HIV. AIDS imetokea kwa mtume, kwa sababu kaoa wake 9 ndio kaambukiza ulimwengu mzima. Si huyu hapo shekhe, muulize huyu hapo atakwambia. Makafiri wa kule wabaya. Challenge, wanai challenge Qur'an. Waislamu wanaenda Maka, sijui wanaume na nini, hakuna lolote kinachowapeleka kule, wanaenda kufanya ushenzi tu kule, kwa sababu zamani Maka walikuwa wanaitufu watu wakiwa uchi. Sasa tukisoma namna hii tunawakomesha. Hapana kupigana mapanga wala ni hoja tu. Hoja, ukitoa hoja anakaa anatulia. Hoja. Anakuambia Muhammad ndio kaleta HIV. Sasa mimi nawaambia jamani, Mwarabu, mtume alikuwa Mwarabu, HIV Kiarabu inaitwaje? Hapo hapo tu. Hapo hapo tu. Yeye alikuwa Mwarabu, haya HIV Kiarabu inaitwaje? Niambieni. Hawana hoja. Hawamtaki kwa sababu mtume ni Mwarabu. Full stop. Kusoma. Ndio maana huwa natoa mimi, nimekwenda kufanya challenge mimi katika chuo cha Nairobi Bible School. Nairobi, shemeji yangu kanipeleka, shemeji yangu. Nimeenda kumtangaza mtume mbele ya makafiri. Makafiri wamesoma kabisa, wana PhD, wengine wana nini? Wameshaanza, wengine wamekwenda Marekani, wengine wamekwenda Italy, wako pale. Nasema leo nataka kumtoa Muhammad in the Bible. Muhammad in the Bible. Yumo humu, humu. Hawakuamini. Nikaanza kumtoa Muhammad. Muhammad is a prophet of God. Muhammad is the messenger of God. Nikaanza kutoa kila kitu. Muhammad is a philosopher, is a doctor, is a businessman. Hakuna kitu asichokijua Muhammad. Nikasema kila kitu nachokiona chochote katika dunia hapa, Qur'ani haikuacha kitu. If we want to know everything this world, you can read the whole Quran. Soma kila kitu katika Qur'ani, kila kitu. Mahesabu, mathematics, nini nini, kila kitu. Nikasema nataka swali sasa. Nyie makafiri wote nataka swali hapa. Sio nyinyi, yani nawauliza makafiri. Sasa akatokea kafiri mmoja anakaa Kitale, yani nywele hana hapa katikati. Akasema, Sheikh, nimekuelewa lakini kuna kitu kimoja nataka unifahamishe hapa. Kaambia unasemaje? Anasema umesema Qur'ani haikuacha kitu. Nikamwambia ndio. Qur'ani sio kawaida. Eti Waislamu, Qur'ani imeacha kitu?
Haikuacha GSM imo ndani.
Haikuacha kitu Qur'ani, haikuacha kitu mpaka keyboard, kompyuta. Wewe usiache kuja hapa katika mihadhara yangu, utalia mwenyewe. Njoo utafute keyboard katika Qur'ani. Sheikh ananibonyeza iko wapi? Naambia wewe subiri. Subiri. Nikasema yule bwana akasema sasa shekhe, hapa pembeni kuna ndugu yetu anauza soda hapa pembeni, ana duka la soda. Na umesema Qur'ani haikuacha kitu. Nikamwambia ndio. Kaambia sasa naomba utueleze. Huyu bwana ana friji na kawaida huwa anaweka soda katika friji. Sasa tunataka tujue Qur'ani yako ituambie, kwa sababu umesema haikuacha kitu, ile friji inaweka soda ngapi kwa mujibu wa Qur'ani yako? Anataka jibu wewe. Nikamwambia question very easy, very simple, rahisi na jepesi kabisa. Nikasema anayeuza soda yupo? Anasema yupo, anaitwa John, kafiri kama yeye. Akaja pale nikamwambia John, huyu bwana anauliza eti kwa mujibu wa Qur'ani friji yako inaweka soda ngapi? Akasema simuulizi John, nakuuliza wewe na Qur'ani yako. Nikasema a, Qur'ani ni maneno ya Allah, sio yangu. Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu hashian mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahu yatafakkarun. Qur'ani ni maneno ya Allah, anasema lao angeyatupa katika haya majabali ya Oman yote na Muscat, basi yale majabali yangepasuka vipande vipande. Mungu anaisifu Qur'ani kwa maneno mazito yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Subiri kwanza. John akasema nikizipanga vizuri kwa ustadi ni 62. Kwa ustadi yani nimezipanga ni 62. Sasa ile kafiri likasemaje? I don't believe. Siamini, mimi nakuuliza wewe, unamuuliza John, huyu si kafiri mwenzangu huyu. Nikamwambia sasa sikiliza Allah anatueleza nini. Baada bismillahir rahmanir rahim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kaambia umesikia maneno ya Allah hayo? Mwenyezi Mungu anasema waulizeni wenye kujua kama ninyi hamjui. Swalo ala nabii.
Na friji Sheikh.
Sasa yule bwana anamwambia unasikia Allah huyo? Unamsikia Allah huyo? Allah anasema tunabishana katuona. Wakati tunabishana hapa Allah katuona. Sasa aya hii anasema ninyi mnabishana hamjui. Sasa kama hamjui waulizeni wenye kujua. Yaani Mungu katuona kweli, mimi na wewe hatujui kweli. Mimi sio muuza soda, wewe ni mwalimu. Sasa Mungu anasema nyinyi wawili hamjui, waulizeni wenye kujua. Sasa wewe kwa kweli umemjua muuzaji John huyu hapa. John kasema 62, wewe unasemaje? Huyu ndio anayejua huyu, wewe unasemaje? Qur'ani haikuacha kitu. Yule bwana anasema kuanzia leo nimeamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah. Dakika 15 anaamini Qur'ani kwamba ni kitabu cha. Sasa kwenye miujiza ya Qur'ani, njoo nikutafutie friji, njoo nikutafutie oven hapa. Wewe tukae wewe hapa. Sheikh
Nimeweka tu hapo.
umeyaweka eh? Kina mama wana maswali yao hapa, lakini haya maswali ya kina mama mtayajibu mimi.
Tajibiwa inshallah.
Wana muadhara wao. Kina mama mna muadhara wenu, nitakujibuni muadhara wenu. Na kuna swali moja hapa juzi nilikuja hapa nikaongea nikasema hivi, jamani tuangalie mpango wa zinaa, toba yake ni ngumu. Nikapata malalamiko makubwa. Sasa nataka nje niifafanue kina mama muisikilize. Watu wameniletea ambia, Sheikh katuletea mafundisho mapya. Wanasema kwamba zinaa haina toba. Kina mama. Sasa nataka inshallah tutakuwa na muhadhara nije nikufafanulie vizuri kwa nini nilisema vile. Narudia tena kina baba, toba ya zinaa ni ngumu. Ili usamehewe, Mwenyezi Mungu anasema mzinifu mwanaume, mzinifu mwanamke, piga bakora. Si Qur'ani si mnaisoma nyie? Hebu wale wanaisoma Qur'ani kwanza ninyoshe mikono juu. Wanaijua Qur'ani wote? Wote tunaijua wote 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 wote. Mzinifu mwanaume, mwanamke, pigwa bakora. Allah ndio kasema hiyo ndio toba yake. Ukizini bakora, na Allah ndio anasema kweli yule katubu kapigwa bakora. Sasa kina mama alinitafsiri vibaya. Sasa kila aliyezini sasa ajue kama alizini akakaa astaghfirullah, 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 arudie hiyo aya, mzinifu mwanaume, mzinifu mwanamke, pigwa bakora. Anakuja hapa tunamtandika kabisa. Ndio maana yangu mimi hiyo. Kwa sababu ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio
Mimi nimeshasahau bwana, nimeshasahau.
kaisahau huyo, atalikumbuka moja tu. Jamaa hii moja moja hii tuwe na ahadi jamaa. Sheikh kaishainuka huyo wa mwisho. Tusiondoke, tuombe dua kwa pamoja inshallah. Hapa kila subiri Sheikh, kila aliyekuja hapa yuko jihadi kusikiza maneno ya hapa. Yaani hapa tunapata thawabu tu, Mungu anaandika tu. Waja wangu wale wako wananitukuza mimi. Yaani ni mathawabu tu tunabeba hapa. Kwa hiyo usione unapoteza muda hapa. Ndio Sheikh.
Naam, Sheikh, naamini kama wewe ni mwanafunzi wa Sheikh Ngariba na pia kaondoka na wanasema ameondoka anaitwa kafir, sijui utasemaje.
Ndio.
Alafu pia nani wanafunzi wanayosomeshwa mkishawasilimisha, sio mnawafundisha mafunzo gani? Maana idadi kubwa karibu milioni 1 na kitu wanapata mafunzo kutoka kwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nataka kusema hivi, mimi sijasoma kwa Mwalimu Ngariba, ila wao ni waanzilishi. Mimi kwa bahati nzuri Haya mambo sikufundishwa na mtu, sikufundishwa na mtu. Nimechukua Biblia, Qur'ani nilikuwa naijua, nikakaa nikafanya, nasoma huku naangalia na huku, nasoma huku naangalia na huku, isipokuwa nilikuwa na darasa naenda na wenzangu tunapanuana mawazo. Pili akasema hawa watu mnaowasalimisha mnawafanyia nini? Mimi sina uwezo wa kuwasomesha, kwa sababu haiwezekani mimi ndugu zanguni niwaingize watu kwa uwezo wake Allah, alafu nikae na mimi alif b t, nyinyi mtafanya kazi gani? Sasa nyinyi ndio kazi yenu hiyo. Ukisikia jama Afrika kuna watu wamesilimu hawana chuo, nasema jama tuwatumie hata riale 2 wakapate sehemu ya kusoma. Kazi sio yangu hii, maana kazi zote nikifanya mimi na nyinyi mfanye kazi gani? Zanzibar tumekwenda Zanzibar Machui mwaka 92 tumefanya dawa sisi wiki, wamesilimu watu 70. Nimerudi 2001 wamebaki watatu, wote wameritadi, hawaangaliwi. Sasa tumeanza system, wakisilimu mtu tunawakabidhi Waislamu, huyu ajue kusoma na nini, kazi yetu tumemaliza. Kwa sababu gani? Sisi tunakaa tunakwenda vituo hadi vituo, tuingiza peponi bila hesabu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yule kijana amevaa kofia la kikafiri, mimi navua kofia yangu umvishe yule kijana.
Inshallah. Msiondoke Waislamu. Kuna yule kijana aliyosilimu yule aliyevaa kofia yake ile, amepata kofia kutoka kwa shekhe. Takbir. Kofia hii anatakiwa aje hapa. Yule kijana mmoja yule anaitwa Abdul, njoo uchukue kofia hapa. Takbir. Sheikh kavua kofia hapo, anampa shekhe kofia hiyo.
Anampa cheo.
Sasa umeona bwana, yani hujafika Zaire ushaanza kupata vitu hapa. Huo ndio Uislamu huo.
Zamvalishe wewe.
Vua hiyo shekhe vai.
Ana swala.
Kuna kesho nitaenda kunyoa nywele ndo.
Aha. Huyu bwana anasema nywele zake hajanyoa. Kwa hiyo akinyoa inshallah kesho atavaa. Maki ana zile nywele za Rastafaria kina Bob Marley. Bob Marley and the Wailers. Kwa hiyo kesho akinyoa inshallah. Hapana. Kisha sema tu kwamba ana nywele zake basi.
Inatosha.
Mwenyezi Mungu, Mtume anasema atakayemhifadhi Muislamu mwenzie hapa duniani na Mwenyezi Mungu atamuhifadhi akhera inshallah. Sasa kama kuna michango nini inshallah utajua mwenyewe.
Ala kulli hal, Sheikh hao wasasilimishwa, tusiwasilimue. Umenifahamu? Ushasilimisha, kuna Waislamu kazi yao kuwasilimua Wakristo. Wako wanasilimisha, wengine wanasilimua. Haifai, tuna jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu wale walikuwa wanataka pepo sasa hivi wale enda kafundishe dini. Yule akisali unapata fungu lako. Aluka sasa hivi anataka pepo, shaka akafundishe watu dini, kusali, faraidh kadha. Yule akitekeleza unapata fungu lako. Ndio hiyo katika a'malu salihah na sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi. Ala kulli hal, leo wakati umekuwa mkubwa, ili tangazo tu kwamba darasa hizi au darasa hii itaendelea inshallah katika Jumapili inakuja. Na tutangaze kwamba wanawake wana siku yao Jumanne, lakini Jumanne itakayokuja si hapa, Istiqama al-Khudh itakuwa labda Jumanne hiyo ndo atakuja tena ustadh katika siku za wanawake. Jumapili kama kawaida. Jumapili hapa kwa wanaume, Jumanne wanawake. Ndio time ile haibadiliki.
Bwana.
Ala kulli hal, tayib, watu wengi wanataka wana maombi, tufanye hivi tufanye hivi, lakini sisi tunapenda kwa ule uwezo wetu ulipo, kwa sababu kila alhamdulillah, jazakumullah khair, kila mmoja kaleta idea.